Tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu Taala fi ula, ambaye kwa uwezo wake na taufiki yake ameweza kutufikisha siku ya leo tukiwa tuko katika Ramadhani ya 29 kulingamana na mtizamo wa mwandamo wa mwezi, kwa wale ambao kwamba waliofuata mwezi mwandamo kufunga leo ni 29, ambao kwetu sisi ni kuangaliwa leo, ikiwa mwezi umeonekana ahlan wa sahlan, kesho itakuwa ni Idi. Mwezi haujaonekana basi sisi itakuwa ni wenye kutimiza, kwa sababu Ramadhani kikomo chake huwa 30. Kwa 29 ni pale itakapokuwa mwezi umekuwa ni umeandama kwa 29, lakini ukamilifu wa Ramadhani siku 30. Kwa ajili hiyo inshallah watu leo wajitokeze waangalie mwezi, watakapoona mwezi ahlan wa sahlan, na kitu kizuri, furaha, basi ni mtu kupata yakini ya mwezi, kufungua somo yake ili ajue wazi, mimi katika hesabu yangu nimefunga anavyotaka Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu Taala. Mtume alikuwa hapendi kitu cha shaka, Mtume alikuwa akipenda yakini, ndio akasema daa ma yuribuka ila ma la yuribuka, daa ma yuribuka. Mtume tuambia tuache kile chenye kukutia shaka, nenda katika jambo lisokuwa na shaka. Na dini, ibada inataka yakini, ibada haitaki kubahatisha, ibada inahitaji kitu ambacho kwamba cha yakini. Ndio utaona hata katika swala lao mtu mathalan pengine amekuwa ameswali raka nne akaingiwa na shaka, sijui hii ni raka ya tatu au ni raka ya nne, unaambiwa enuka, ile ambayo kwamba ulikuwa na shaka ijalie ni raka ya tatu, nyanyuka utimize nne. Hapo itakuwa yakini yako imetua na utajua mimi nimeswali raka nne asiri au dhuhur au isha, kuliko uondoke na ile shaka, basi itakuwa waondoka na huku hujijui kama umekamilisha kisawasawa raka nne au ni raka tatu. Ndio utaona dini haitaki shaka. Ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhusia akatuambia ya kwamba sumu liruyatihi wa aftiru liruya, fungeni kwa kuona mwezi na kadhalika mfungue kwa kuona mwezi. Fa in ghumma alaikum, ikiwa imefinika juu yenu nyinyi, mfano mwezi umeandama lakini mawingu yakafinika, hatukuweza kuona mwezi, fa akmilu iddata thalathina, tumeambiwa tukamilishe idadi ya 30. Hapa Mtume azungumza wakati mwezi umeandama na umefinikwa na mawingu, hatukuweza kuona. Yote nini? Mtume hataki tuondoke na shaka, tufungue na shaka. Mtume hataka tuende na yakini katika funga yetu na katika ibada yetu zote. Tayib, sisi tunakoelekea, tunaelekea katika Eidul Fitri. Eidul Fitri ni idi inayoswaliwa baada ya funga ya Ramadhani. Pale tutakapokuwa tumeuona mwezi, ndio tutakuwa ni wenye kujitokeza kwenda kuswali Idi. Ni sunna muakkada, ni sunna kubwa sana, na katika miongoni mwa sunna, kabla hujaenda angalau ule, imeitwa Eidul Fitri, watakikanwa kabla hujaswali uwe umekula kitu, tofauti na Eidul Adha. Eidul Adha huwa yatakikana kuna kitu chaitwa imsak, hatuneni ni saumu imsak, kuanzia baada alfajiri wa usiku hujakula mpaka baada alfajiri, usile chochote, jizuie mpaka baada ya Eidul Adha. Umetoka sasa kuswali, ndio sasa baadaye unaambiwa uende ukafungue kanwa lako kwa kitinda kile ulichokitinda, yale vitu vyake vya matumboni, mjini na mengineyo yale, ndio sasa upate kufungua nayo. Ndio sunna ya Eidul Adha. Kuna kitu cha imsaki. Imsaki huwa asubuhi umepambaukiwa, hujala, umejizuia mpaka ukaswali Idi, Baada ya hapo unachinja ile kitinda chako, kisha vitu vya matumboni vile kama maini na mengineo, ndio sasa sunna ni ufungue nayo kanwa lako, kisha baadaye sasa ule. Lakini Eidul Fitri, maana fitri ni kufungua asubuhi baada alfajiri, kabla hujaenda ule chochote, ikiwa ni tende, ikiwa nini, ndio sasa uje ikiwa wewe umefungua kanwa lako. Na katika miongoni mwa sunna ya Idi ni watu waende na huku wamejipamba, wamevaa nguo ambayo kwamba ni nzuri, umejitia manuketo, uende na njia nyingine, na ukirudi uende na njia ambayo kwamba ni fupi zaidi. Yote haya ni katika ulama wanasema kuenda kuzidisha thawabu. Umepita na njia hii na umerudi na njia nyingine, yote ni katika kujipa thawabu katika hali ya kuja na katika hali ya kurudi. Na vile vile pia katika siku ya Idi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha sana sana na masala ya kwenda kumuasi Mwenyezi Mungu. Jamanini, katika Ramadhani tumejenga amali nyingi sana, ikiwa ni siku 30 au ikiwa ni siku 29, tumekwenda kufanya juhudi kubwa sana. Tunafunga, tunaswali tarawih, tunasikiliza madarasa, tunatoa sadaka, tuwafuturisha watu, tuwafanya amali mbalimbali. Wajitahidi, kisha baadaye uje uiangushe kwa nusu saa au kwa lisaa. Siku ya Idi uende ufanye masia, urudi huko huko ulikotoka kabla ya Ramadhani. Maanake kuna watu ambao kwamba hivi sasa washapanga mikakati mahala ambao kwamba penye kusherekewa Idi kinyume na dini yetu, kinyume na anapotaka Mwenyezi Mungu, kinyume anapotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Washapanga masala ya kuweka miraa na vitu vinginevyo. Unaona, watu hutanganyikana na wanawake, wanatafuna miraa, wengine hulewa, hakuna swala, hakuna chochote. Ndio sasa wanafungua mlango wa maasi kuanzia hapo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake asema, man asa yauma al-eid fakaannama asa yauma al-wa'id, yoyote ambao kwamba atakayekwenda kuasi siku ya Idi, mfano wake ni kama mtu ambao kwamba anayaasi siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu taala fiula, usoni mwa Mwenyezi Mungu. Ni siku tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuishiria kwenye Qur'ani baada ya kueleza Ramadhani nzima, akatwambia walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, ili mtukuzeni Mwenyezi Mungu. Takbiri ni siku ya takbiri, hiyo ni siku ya kukuzwa Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu taala fiula, ala ma hadakum, katika yale ambayo kwamba aliwaongoza nyinyi Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, wewe leo umekuwa Muislamu, Mwenyezi Mungu amekuongoza ukapiga shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, akakuongoza waswali swala tano, akakuongoza ukapata kuhiji, akakuongoza ukafanya umra, akakuongoza ukafanya sunna zote za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakuongoza ukafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, akakuongoza ukasimama qiyamul layl, akakuongoza ukabahatika Lailatul Qadri. Mangapi haya yote? Lau si Mungu ungepata wapi? Lau si Mungu. Hebu kinyume chake angalia mfano wako ambaye hajabahatika kupiga shahada wala kuongozwa katika hii amani, tofauti yako utaona. Kwa ajili hiyo yatakikana watu mshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo kwamba amemuongoza binadamu katika haya yote. Lau si Mungu ungeongozwa na nani? Lau si Mungu, hii neema ulionayo hivi sasa, alhamdulillah, umeswali salatul asri, wapumbaa ndani ya msikiti, wapumbaa na maneno ya Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu taala fiula, wapumbaa kadhalika na kusoma Qur'ani. Yote ni yale alama hadakum, ni katika yale alowaongoza nyinyi Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu taala fiula. Nani katika sisi aliandika application kwa Mwenyezi Mungu Ataka kuwa Muislamu? Hakuna. Ni Mungu mwenyewe ndio amekuongoza katika Uislamu, ni Mungu mwenyewe akakuchagua uwe ni umma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu wengine wanajifakhiri kwa kumpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi umma Muhammad tuna fakhri kubwa sana. Amali tulizozipata wengineo hawakuweza kupata. Sayyidina Musa alayhi salam, wakati aliposoma tarikhi ya umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni watu wana mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni watu ambao kwamba wana Lailatul Qadri, akasoma history yao akatamani kuwa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili apate kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ajizolee thawabu, apate ndani yake Lailatul Qadri. Huu ni yule aliyepewa cheo cha unabii Sayyidina Musa alayhi salam. Lakini mimi na wewe ambao kwamba tulopewa hatuna habari na mambo kama haya. Kwa ajili hiyo, insha Allah taala, ndugu Waislamu, tumejenga jengo kubwa sana, tusije tukawa ni wenye kwenda kuzifumua na kuziangusha. Mola Jalla Jalalu kwenye Qur'ani anatuambia wala takunu kallati nazalat ghazlaha, wala takunu kallati naqadat ghazlaha, musiwe kama ule mfano wa ule mwanamke ambao kwamba alokuwa amefumua ukamba wake ambao kwamba alokuwa akifuma, min ba'di quwwatin ankathan, baada ya kuwa ashakaza ukamba wake, baada ya kuwa ashaunyosha kisawasawa, ishakuwa ni kamba madhubuti, akarudi kuzifumua kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Huu ni mfano wa mtu ambao kwamba amejenga jengo akalikamilisha, akaliangusha yeye mwenyewe kwa mkono wake. Huu mfano, kuna mwanamke alikuwa akiitwa katika Maka, ni Mkureishi, akiitwa Rita binti Amri. Huyu Rita, ulama wengine wamesema kidogo hasimu, ni kama alikuwa kama mtu ambaye kwamba akili zake hazikukamilika. Baadhi wanasema la, ni yenyewe wa Mwenyezi Mungu atataka kutuonyesha mfano. Yeye tangu usubuhi ana pamba zake ambazo kwamba huzifumua zile. Wengine wanasema kwamba ana kamba zake huzisuka yeye na wafanyikazi wake, kuanzia usubuhi kupambauka, wanashika kazi ya kusuka kamba mpaka magharibi. Sasa kwenda kuzimaliza kufunga, iwe ni kamba kamili, anarudi yeye na wafanyikazi wake kuzifumua tena mpaka mwisho, urudi kesho akafanya kazi hiyo hiyo. Sasa tukaambiwa wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, tusiwe kama mfano wa huyu mwanamke Rita binti Amri ambaye alizisuka kamba zake na wafanyikazi wake, kisha kutwa baadaye akazirudie mwenyewe kuzifumua, kesho ufanya kazi hiyo hiyo. Sisi tunapoingiliwa na Ramadhani twafanye hii kazi ya Rita binti Amri. Ramadhani watu watasimama kisawasawa, ibada, tarawih, qiraatul Quran. Ikipita Ramadhani twarudi kuzibomoa, twarudi kuzifumua yale yale tulozifanya, tukawa twarudi zero. Baada ya sisi tulikuwa tumepanda juu tukafikia kiwango fulani, twarudi zero. Tusifanye hivyo, bali tuichunge amali yetu hapo tulipofikia, tujaribu kusonga mbele. Sasa tunaambiwa siru urujan wa makasira. Tunapokuwa twatembea kwa Mwenyezi Mungu, tutembee huku hata ikiwa ni viguru, basi tutambae na uguru wetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna intidhara siha batala. Ule mmoja asema kwamba kule Unapokuwa nasema mimi sifanyi amali mpaka nipone, ikiwa ni mgonjwa, basi ukisikia uzembe ndio huo. Wewe una taksiri zako, tembea na taksiri zako hivyo hivyo kwa Mwenyezi Mungu, utakuja kufika kule unakoenda. Lakini usiwe ni mwenye kurewesha miguu na mikono yako ukasema sifanyi lolote mpaka nitakapopata siha, yaani sifanyi lolote mpaka nitakapoongoka. Kuongoka ukisikia ni wewe mwenyewe ujifanyie bidii, ukiwa uko kwenye usahihi, ukiwa uko katika Ramadhani, uko nje ya Ramadhani, yatakikana wewe ushikamane na ibada. Tukimalizia, manake darasa tumefunga hivi ni katika kupeana nasaha. Kitu gani ambacho kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya siku ya Eid, iwe ni Eidul Fitri, iwe ni katika Eidul Adha? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatunga sana na kuangalia masala ya wanyonge, aitam, masakini. Sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni wenye kutizama mno sallallahu alaihi wasallam. Ndio utaona ili lengo la kuwekwa zakatul fitri ni katika moja ya kuweza kuwabusti hawa watu ambao kwamba wasiokuwa na uwezo, ili na wao pia wajihisi siku ya Idi wawe kama watu wengine, wawe wanatembea kama watu wengine, wanakula kama watu wengine, wanafurahika kama watu wengine, wanaweza kununua ice cream na wao pia siku hiyo moja kama watu wengine. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ametuambia, aghnuhum ani suali, siku hiyo hawa masakini mafukara wazuieni, wakinaisheni, wasiombe siku hiyo moja angalau. Hiyo siku moja na wao pia wasiombe, na wao pia angalau wachangamke ndani ya majumba yao, ndani ya makawanda yao, na wao wakisherehekea, ikiwa kupikwa upikwa, ikiwa kuliwa, angalau siku hiyo usipatikanwe omba omba unaozunguka kuomba. Hiyo ndio lengo la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweka zakatul fitri. Moja akasema ni tuhmatul lilmasakin, ambao ndio hiyo topic tunaozungumzia, ni chakula cha masikini. Lengo kubwa ni chakula cha maskini ale siku ya Idi, asiwe mwenye kuomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ambao ni siku ya Idi, alitoka kutaka kwenda kuswali Idi. Alipambana na gengi la watoto ambao wamekusanyika mahala, wakawa wamemzingira kijana ambaye alikuwa mchafu mchafu, nguo zake za kuraruka, hakuoga, amejikunda, ameketi, wamemzingira wakiwa wamevaa vizuri, wamekula, wanang'aa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja moja kwa moja akamuuliza ule kijana, unani leo ni siku ya furaha, mbona huna nguo? Mbona hukuoga? Mbona huko kama wenzani wako? Basi yule bwana au yule kijana akamwambia, mimi babangu alikufa katika vita fulani, mamangu akabaki na mimi, baadaye akaolewa na mwanamume mwingine, akapata mume. Kile kichache ambapo kwamba baba ameniachia na mamangu, hubana na mama wakasaga mpaka wakamaliza, hakuna chochote. Ile mali chache ambayo kwamba baba ameacha nyuma ishapigwa na ishafagiliwa. Huyu bwana aliyekuja akaoa mwanamke na mwanamke akashirika na yeye, washamaliza. Kisha asema huyu bwana akanifukuza kwenye kawanda lake. Kijana akasema, nimefukuzwa hapo nyumbani, sitakikanwi. Ndio ukaniona ya Rasulullah, nikawa ni chokora, niko katika hii hali. Mtume akamuuliza jambo moja tu, uko tayari mimi niwe babako, Aisha awe mamako? Mimi niko tayari. Mtume akamshika mkono akampeleka nyumbani yule kijana.
Akamlisha mpaka akashiba, akamwambia Aisha, muandalie aoge. Akaoshwa, kaoga kisawasawa, akawa smart. Mtume akaenda kutokuwa nguo aghla, nguo yenye ghali zaidi, akaja akamvesha kijana akawa smart kabisa. Kisha baadaye akamwambia twende sasa. Ndio katolewa nje. Alipotolewa nje, mpaka wale vijana ambao kwamba waliokuwa wamemzingira walikuwa wakimsoma, wakatamani kuwa kama yeye, na wakatamani kwamba baba yao awe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mama yao awe nani? Aisha radhiallahu anha. Angalia, huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ameweza kumsimamia yatima mpaka akamfikisha kiwango hiko cha kutamaniwa. Kwa ajili hiyo sisi pia insha Allah taala katika furaha yetu tunapokuwa mathalan tumeona kasoro siku moja, lakini tuizibe siku kama hiyo, asa itakuwa ni siku itakuja kuokoa na mazito ya siku ya Kiyama. Na yoyote ambao kwamba atakayemsimamia yatima na akaweza kumfurahisha, huyu atakuwa amemfurahisha Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu taala fi. Huyu atakuwa amemfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sidhani kama atakuwa Mwenyezi Mungu atakuja kukosa kumfurahisha siku ya Kiyama, na atakuwa ni mwenye kufurahisha zaidi ya furaha ya yule yatima kufurahikia yeye. Kwa ajili hiyo sisi tunatakikana tutunge haya na tujitunge kwamba tumetoka katika amali kubwa zaidi, na kadhalika tuzidi kufanya mema insha Allah. Baada ya hapo pia kuna usitatu Shawwal, kadhalika tujibidishe, tufunge. Yote ni katika hali ya kukusanya hizi amali njema. Sisi hatuna hakika kama tutakwenda kupata Ramadhani ijayo, lakini tuna hakika ikiwa kiyama hakijasimama Ramadhani itarudi. Ramadhani kurudi ni guarantee, ila itakachofanya Ramadhani sirudi nini? Ni kiyama. Lakini sisi hatuna guarantee ya kuwa tutapata Ramadhani ijayo. Kwa ajili hiyo hapa tunapofanya tufanye kana kwamba hatutopata Ramadhani ijayo, ili ndio tutaweza kuthubutu katika amali, ili tutaweza kushika haya ambayo kwamba tunapata katika Ramadhani kisawasawa, ili itakuwa ni sababu yetu ya kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu Taala fi ula, na kesho tupate kuingia peponi kupitia Babu Rayyan alladhi yadkhulu minhu as-saimun. Babu Rayyani, Mwenyezi Mungu amewapangia kuingilia kwa mlango huu kwenda peponi hawa waliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inshallah, kwa haya machache na mengi ambayo kwamba tumetabaruku kama ada, kadhalika kuitikia talab na mwito wa ami yetu mzee wetu Said Mahsan, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, ili tusitoke patupu. Watu wamezoea darasa na nyoyo bado zikalitaka darasa. Kwa ajili hiyo, fa in lam yusibha wabilun fatalun, Qur'an imesema isipopatikana mvua nyingi, lakini rasharasha tusiyakose. Kwa haya machache inshallah, walafu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amin.
Yaani ada yako baada ya darasa kubwa kuja akatoa tabaruku kidogo ili sikosekane. Sisi inshallah leo tutaangalia mwezi, lakini ulivyosema wenye kuangalia na wenye hawa watu wa microscope na nini ni muhali kuonekana, lakini tutaangalia na ikiwa umeonekana inshallah tutaswali Idi hapa Masjid Nur saa 2 kasorobo ikiwa mwezi umeonekana, lazima tufahamiane, na ikiwa hakuonekana tutakamilisha inshallah kesho 30 Jumamosi itakuwa haina hivi wala hivi, itakuwa ni Idi yetu inshallah. Wa ila hadrati Nabii Muhammad Mustafa al-Fatiha.